Yesu asaidie sana. Nataka uelewe jambo hili. Tafuta wewe kuingia kwenye mpango wa Mungu. Na unajua, wacha nikwambie hivi, wacha niweke hivi ili usio kachanganya. Jamani, kuna utofauti kati ya nini? Kati ya mpango na maono. Mpango unaweza kubadilika, lakini maono hayawezi kubadilika. Na kile ambacho kina guide watu kwenye uzuri na ubora, to the excellence, kitu kinachowa guide watu kwenye ule uzuri na ubora sio mipango, ni maono. Bwana Yesu asifiwe. Kuna utofauti wa mipango na maono. Nisikilize, nataka uelewe vizuri. Ukiacha kupanga mipango ya kwako ukaingia kwenye mpango wa Mungu, wewe ukiwa mpango wa Mungu, wewe unapogeuka kuwa mpango wa Mungu, ndani yako unakuwa umebeba maono. Ili ugeuke kuwa mpango wa Mungu, lazima ndani yako ubebe nini? Maono. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndio, wewe unabeba maono, unakuwa mpango wa Mungu. Mungu anakuendesha wewe kwenye mpango wake. Wewe ndiye mpango wa Mungu na ndani yako umebeba maono. Atusaidie sana Mwokozi Yesu. Wewe mwaka 2026, wacha kukaa kawaida, wacha kukaa kimazoea.